Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na leo tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mashalavu na Juma Lokole. Juma Lokole bana ameweza kuipata video ya mwanadada Mashalavu akiwa analalamika sana baada ya kuwa ameopoa king'asti kijana mdogo sana, akatoka naye, akawa anatoka naye kwake, huenda alimwamini hata siku mbili tatu alikuwa wanakutana. Mwisho wa siku kumbe kijana alikuwa na zake kichwani. Baada ya siku ya siku Mashalavu anakuja kuamka anakuta TV imeshang'olewa na kijana. Nadhani nimetoka kuwasogezea. Sasa watu wanamwambia kwamba Mashalavu, wewe una mimba alafu tena bado unatembea na ving'asti wengine ambao unabadilisha badilisha, huyo mtoto itakuwaje sasa mpaka kuja azaliwe? Kwamba Mashalavu inabidi abadilishe mfumo wa maisha, sio mzuri. Sasa Juma Lokole bana amekuja kuipata ile video ya Mashalavu akiwa analia, anawaka, yani ni hivi, alikuwa haelezeki, yani ni hatari mno. Akaja akapost pia hapa, akaanza kulalamika, akamwambia jamani, anasema watu ambao wana date na mwanamke wana kazi sana. Unadate na mwanamke ambaye anaongea hivi, mwisho wa siku mkija kuachana, akianza kukutukana mpaka unasema kwamba hapa nimepata kichambo cha mwaka, inakuwa sio shikaji. Sasa Juma Lokole akaposti video, mtu iangalie kwanza afu tuone alisema nini hapa huyu Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram.
Jamani wanawake wenzangu, ifike pahala tuachane na hao wanaume ambao wanaitwa ving'asti. Ving'asti, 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 kumekucha. King'asti wewe uliokuja kulala kwangu nimekufasiri ulale, lakini ukaona nikuache nani, ukaamua kuiba TV. Na pale upenda kunitambulisha mimi najua nimepelekwa kwa wakwe, kumbe hujanipeleka kwa mamako mkwe wala yule kumbe sio baba yako. Nimeenda hadi kwenu saizi, kumbe wale sio wazazi wako, watu ambao umewatengeneza tu. Kwa hiyo unataka kujifanya wewe ndio mtoto wa mjini kushinda mimi. Sasa sikiza nikwambie, kama wewe unajifanya mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mji huu Mashalavu, sijawahi kushinda jambo lolote. Kama wewe mwizi, mimi mwenzako ni panyarodi. Hivyo unawezaje kumuibia panyarodi? Panyarodi toka lini akaibiwa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja my dear. Picha yako nitaiposti popote, usije ukajua nitakutafuta na alabisi. Huwezi kutafuta na alabisi niende polisi, siendi kukutafuta popote. Na dili na wewe kimya kimya kama ulivyodili na mimi kuiba TV. Umeiba TV yangu nchi 75. Nyumbani TV hamna, umeniblock, simu yako haipati.
Kama tutaangalia video hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba ving'asti mna moyo kwa kweli, mnamtongoza hadi Masha. Kwa kweli ving'asti wa mwaka huu mmeamka. Domo lake lipo wazi muda wote, shida yako huhongi, ndio maana kasepa na kideo chako. Kwamba Mashalavu bana, changamoto yake hatoi pesa kwa ving'asti, na siku zote ving'asti tunafahamu ni watu ambao wao pia wanataka pesa. Akija kwako akakutumia, yaani mnatumiana, mnalipana. Mara nyingi ukitaka kijana mdogo alafu umri wako umekwenda, maanake wewe inabidi wajibike kumlipa pesa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Juma Lokole hapa anakiongelea. King'asti ametembea na kideo cha kwake Mashalavu. Sasa kama nilipataga king'asti moja, huyu hapa anajiita DJ Jose D, anaitwa D Jose. Asa kama nilipataka king'asti moja hivi miaka hiyo ya nyuma, alikuwa anasoma IFM mwanachuo. Anko wangu alikuwa anasoma hapo pia, nikamwonyesha akaniambia huyo jamaa anapenda mseleleko, achana naye kweli bwana King'asti. Wiki ya kwanza eti baby nitumie pesa ya lunch, kadi yangu imemezwa na ATM na leo ni weekend hawafanyi kazi. Nilimjibu hiyo ATM nikamjibu hiyo ATM ina anaconda au ilikula block kwamba anasema kwamba King'asti wiki ya kwanza eti na baby nitumie pesa ya lunch, kadi yangu imemezwa na ATM na leo weekend hawafanyi kazi. Nilimjibu hiyo ATM ina anaconda. Nilikula block muda huo huo, sikuwahi kumuona tena. Kwa ving'asti si watu wazuri. Wasema atakuwa hakumlipa mkaka wa watu kwa kazi nzito, akaamua kujibebea TV kama malipo ya kazi yake. Jamani, pole. Lakini wasema jamaa kala wali wa bure akabeba masinia ya mama muuza. Wasema kwa hiyo wanawake siku hizi mnaruhusu tulale nyumbani kwenu na ukienda kazini mnatuachia tuchunge chumba, sio? Wasema kwamba Mashalavu anafanana na Dr. Kumbuka au sio? Sioni vizuri. Wasema Panya Road utamu umekolea, akaibiwa maskini wa Mungu, pole.
Wanasema kwamba wewe si una mimba wewe, king'asti wa nini tena kubemenda mtoto tu jamani. Wanasema kwani huyo king'asti wa lini tena? Si ana mimba huyu mwanamke, juzi tu alitoka kumuumbua Baba K, anatuchanganya jamani, aache ujinga. Yaani mwanamke haeleweki kabisa, wanawake tamaa zitawaua. Wanasema kuna wanaume wana moyo sana, mimi kwa Masha sina hisia zozote kabisa. Wanasema kwamba mama ukiujua wa chini wenzio wanaujua wa juu. Hela yenyewe inapatikana kwa kuuza watoto wa wenzio, mshahara wa dhambi ni mauti. Wasema huyu kafanana na kumbuka kabisa. Wasema kama huyu king'asti atakuwa amekunya huko juu ya paa. Wasema huyu naye kumbe maneno yote hayo kumbe kazidiwa ujanja na watoto wadogo wa mjini. Huyu si ni mjamzito lakini anachokifanya sio kizuri, anajiaibisha peke yake. Wasema yani mtu kabeba mimba lakini bado unafanya vitu vya ajabu. Sasa TV yenyewe inchi 15 ya nini? Mwache mkaka watu achukue aende akaishi nayo tu. Si shida. Wasema kwa hiyo kijacho kwamba huyu mtoto ambaye anazaliwa unamchanganya changanya sasa, mara anaanza tena kushikwa shikwa na ifanyiwaniaje. Haya mambo ni mengi sana. Wanasema sasa si ana mimba huyu jamani, tena mimba ya public relations. Alafu sasa nani tena kaenda kumtambulisha na mimba yake hiyo jamani? Mungu wangu nilindie, sijawahi kukutana na hao watu wa hivyo, naomba isije kukutana nao. Yaani janume zima unataka nikuhonge wewe, athubutu. Sijakuwa chozi mapenzi kiasi hicho, sijakuwa chozi mapenzi kiasi hicho. Yeye kwamba anakwambia hajawahi kufikiria kumhonga mwanaume na hafikirii kabisa hicho kitu kukifanya. Wanasema kwamba kuna mtu akadandia mtumbwi wa vimbwengo hapo. Wasema kwani huyo king'asti mwenyewe anasemaje? Njoo uone mambo ya moto huku, dada kasara huku haeleweki. Ving'asti oye, Juma nimecheka, nimekumbuka siku namba yangu ukipoteza. Wasema wangapi wanaangalia hiyo pua ya Mashalavu kama mimi? Halafu nimesahau ile mimba vipi jamani, imeenda wapi? Maana alisema na mimba, halafu tena sasa hivi upo na king'asti. Wapi na wapi jamani? Wanasema kwamba wanaelewa tu jamani, taratibu. Wanasema kwamba hivi huyu dada kwao huwa ni wapi na wazazi wake wako sehemu gani? Sijawahi kumwona akiwa kwa wazazi wake zaidi ya kuchezesha tu hayo matiti yake. Kila siku yeye mitandaoni kutukana watu, kulopoka ovyo ovyo, na sielewi shida ni nini. Yaani kwa kweli wanawake wana changamoto sana. Wanasema no mara wa bado watu wanaingiza kwa mama no mara wa bado watu wanaingiza kwa mama mjamzito. Wanasema we Mashalavu, wewe huna akili hivi, unawezaje kumkaribisha mtu kwako ukiwa hujamjua vizuri? Au bangi zinakuchanganya? Hongera sana kwa huyo kijana aliyekuibia, maana ana akili mno. Wasema ila vijana wa hovyo sana isee. Yaani huyu mrembo unaanzaje kumwibia na utamu wake anakupa jamani? Tena unamlalia unalala kwake. Vijana mnatuharibia sana sisi wanaume ambao tuna nia njema ya kuishi na wanawake wazuri kama hawa, kwa sababu utamwibiaje mtu kama huyu? Si vizuri. Siku nyingine wabebe na roho yako kabisa kama wameamua kuibia, maana hawana huruma hata kidogo. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja hapo na comment turn on notification. Kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati.